Andiko la mchungaji Peter Msigwa ambaye amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, pia kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, limeweza kuibua gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika kuhusiana na yale ambayo ameweza kuyaongea kuhusu uongozi, uongo na mambo mbalimbali katika andiko lake ambalo ameweza kuliandika katika mtandao wa kijamii wa X, zamani kama Twitter. Yeye Peter Msigwa alianza kwa kuandika akisema kuwa kadri miaka inavyokwenda, nimejifunza jambo moja muhimu sana. Maisha bandia ni maisha ya gharama kubwa sana. Gharama yake si ya kifedha tu, bali pia ni gharama ya kiroho, kihisia, kisiasa na hata kimahusiano. Ukweli ni rahisi kuishi nao. Uongo kwa upande mwingine unahitaji matengenezo ya kila siku. Mwanasiasa anapoanza kujenga umaarufu wa bandia, unyenyekevu wa kuigiza, utajiri wa kuonyesha au picha ya mtu mkamilifu asiye na dosari, anajikuta akitumia nguvu nyingi kuweza kulinda taswira hiyo. Uongo mmoja uzaa mwingine, na maigizo ya leo uzaa maigizo ya kesho. Mwishowe mtu aishi tena maisha yake ya kawaida, anaishi maisha ya kisiasa kila dakika, na hilo linalochosha, na hilo ndilo linalochosha sana. Tatizo kubwa si siasa za dunia yetu, ni kwamba mara nyingi tunatathmini zaidi muonekano kuliko uhalisia. Watu wanajikuta wakitaka kuonekana wenye nguvu kuliko walivyo, matajiri kuliko walivyo, na wenye ushawishi kuliko walivyo. Ndiyo maana wakati mwingine tunaona misafara mikubwa, sifa za kulipwa, propaganda na maisha ya kifahari kupita kiasi. Mara nyingi si kwa sababu watu wanafurahia hayo, bali kwa sababu wanaogopa kuonekana wa kawaida. Lakini taswira inapokuwa kubwa, gharama ya kuweza kuilinda nayo huwa ni kubwa zaidi. Wakati mwingine watu wanaonekana kuweza kucheka mbele ya kamera, lakini ndani wamejaa hofu, wasiwasi na upweke mkubwa. Hawajui tena nani anawapenda kwa dhati, nani anawaogopa, nani anawasifia kwa masilahi na nani anasubiri siku ya kuanguka kwao. Nafikiri moja ya gharama kubwa zaidi za maisha ya bandia ni kuweza kupoteza amani ya ndani. Mwanadamu hakuumbwa kuweza kuigiza maisha milele. Hapo Msigwa anatuambia kwamba huwezi ukaigiza maisha yako au huwezi kuigiza maisha hayo milele, kwamba watu wengi wanaogopa kwamba unaweza kukatokea anguko lolote. Hawajui tena kwamba nani anawaogopa kwa dhati, nani anawaogopa na nani anawasifia kwa maslahi na nani anasubiri siku ya anguko lao. Akasema kwamba nafikiri moja ya gharama kubwa zaidi ni maisha ya bandia ni kuweza kupoteza amani ya ndani, na mwanadamu ukumbukwa kwamba hakuumbwa kuigiza maisha milele. Nafsi huchoka kubeba mtu ambaye si yeye halisi. Ndiyo maana naamini kwamba uhalisia ni nafuu kuliko maigizo. Kiongozi wa kweli hahitaji kuigiza kila siku. Anaweza kukosea kama binadamu mwingine yeyote yule, lakini hahitaji kuishi kwa ajili ya kuwalazimisha watu waamini picha ambayo si ya kweli. Na kuna jambo ambalo historia imenifundisha. Wakati mwingine mtu aliyekaa ndani ya msafara mkubwa akiwa na walinzi na heshima zote za dunia anaweza kukosa amani kuliko mtu anayepita pembeni pembeni kwa miguu, kwa sababu amani haitokani na ukubwa wa msafara wala haitokani na ukubwa wa cheo. Amani hutokana na dhamiri.
au dhamira safi, ukweli wa ndani na kuishi maisha yanayofanana na wewe halisi. Mwisho wa yote, watu hawatakumbuka sana ukubwa wa magari yetu wala ukubwa wa majumba yetu. Watakumbuka kama tuliishi kwa ukweli, kama tulikuwa waaminifu kwa dhamiri zetu, na kama tulitumia nafasi tulizopewa kuwatumikia watu kwa uadilifu na hofu ya Mungu. Hayo ndiyo aliweza kutuambia Mchungaji Peter Msigwa, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, akahamia kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, na baadaye akarudi tena katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hapa kuna baadhi ya maoni ya wadau wameweza kuyatoa kuhusiana na hili andiko la Mchungaji Peter Msigwa. Hapa Lazaro akaanza kwa kusema kwamba jitahidi kufundisha taifa ili kusema kweli, na kweli inasimama na haki, na haki inalinda amani. Adui wa hayo ni mwongo. Lakini tukija kwa baba, baba anasema kwamba umeongea kitu kikubwa sana kaka. Kila paragrafu yako inaongelea gharama ya kuishi maisha ya maigizo, yani fake life inavyogharimu. Nimependa hapa, uongo moja uzaa mwingine, na maigizo ya leo uzaa maigizo ya kesho. Sio kwenye siasa tu, kiuhalisia fake life ni maisha magumu sana. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyasema baba. Lakini tukija kwa Right, anasema kwamba kuficha dhambi moja utahitaji dhambi nyingine ili kuweza kuficha ile ya kwanza. Matokeo yake utajikuta dhambi haziishi wala kukoma kwako. Dawa pekee ni kutubu, kuacha na kuishi maisha ya utawa, kwani ukweli, haki na upendo ni msingi wa maisha ya amani na furaha. Huyo ni Right akawa ameweza kusema hivyo. Lakini hapa akaja kuna huyu anaitwa Babi. Babi anasema kwamba well said, well, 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 very, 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 very well said. Akamaliza kwa kuweka kipini kwamba anasisitizia. Lakini tukija kwa Fam, Fam yeye anasema kwamba umeandika vyema mtumishi mwema wa umma wa Mungu. Lakini Bin Kombo akasema kwamba ubepari uliozaa mavi ya demokrasia ni shida, mtatuelewa tu. Lakini huyu mwingine ni Peter Kunjenga, yeye anasema kwamba ukweli mchungu kaka umeutoa. Lakini Msigwa Mpenda anasema kwamba tunaendelea kujifunza mengi kutoka kwako kaka. Lakini kuna huyu mtu wa mwisho, yeye akasema tumekuelewa sana Mchungaji Peter Msigwa. Sasa na wewe niambie umeelewa nini kupitia ili andiko la Peter Msigwa ambalo ameweza kuliandika hapa. Tuachie ujumbe wako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.